Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu kuhusiana na nyumba ya ajabu ya mlango wa tatu. Sehemu ya 6 tulitamatisha na mgeni anakuja na anajua siri ya mlango wa tatu. Beka na Sengo wakaangaliana kwa hofu. Kwa mbali nje ya nyumba, hatua nzito zikasikika zikikaribia. Beka na Sengo wakasimama kimya, mioyo yao ikadunda kwa kasi. Funguo ya dhahabu mkononi mwa Beka ilianza kuwaka zaidi. Mlango wa nyumba ukafunguka polepole, na pale mlangoni alisimama mtu mrefu aliyefunikwa na joho jeusi. Uso wake haukuonekana. Hata upepo ulionekana kumheshimu kwa sababu ulisimama ghafla. Sengo akarudi nyuma hatua tatu. Mimi siwezi tena hizi mambo. Beka akajikaza. Wewe ni nani? Yule mtu hakujibu. Taratibu akaingia ndani. Kila hatua aliyopiga sakafu ilitoa sauti ya chuma. Kisha akaonyesha mkono wake. Kwenye kidole chake kulikuwa na pete alama ile ile iliyokuwa kwenye mlango wa tatu. Beka akashangaa. Unaujua mlango huu? Hatimaye yule mtu akatoa sauti nzito. Mimi si mgeni, mimi ni mrithi. Ghafla taa zote za nyumba zikazimika, mwanga pekee ukabaki ni ule ufunguo wa dhahabu. Yule mtu akaendelea kusema, mzee mliyemzoea kumuona alikuwa mlinzi tu, lakini mlango wa tatu una mwenyewe. Sengo akatetemeka. Na huyu mwenyewe yuko wapi? Yule mtu akanyanyua kichwa polepole. Yuko hapa. Akapiga teke meza iliyokuwa katikati, sanduku la mbao likafunguka lenyewe na ndani yake kukatoka moshi mweusi uliosambaa chumbani. Beka akashika ufunguo kwa nguvu. Unataka nini? Yule mtu akanyosha mkono kuelekea funguo. Niletee hiyo kabla kijiji chenu hakijafutwa. Sengo akamnong'oneza Beka, mpe tu, mimi nataka kuishi, mimi napenda kuishi, kuishi raha jamani. Lakini Beka akakataa. Hii si ya kuogopa, ni ya kulinda. Yule mtu akacheka, sauti ya kutisha. Basi nitachukua mwenyewe. Ghafla joo lake likaanza kuruka na moshi mweusi ukajizungusha mwili wake. Sakafu ikapasuka, dirisha likafunguka. Sengo akapiga kelele, huyu si mtu jamani, tusaidieni. Ghafla mwanga wa funguo ukazidi kung'aa mkononi mwa Beka na ukachora mstari wa dhahabu ukutani. Ukuta ule ukapasuka na nyumba yake ikaonekana mlango wa 4 ambao hakuna aliwahi kuuona. Beka na Sengo wakabaki midomo wazi. Sauti ya mzee ikasikika tena hewani, mkikosa hekima mtafungua baya zaidi. Yule mtu mwenye joho jeusi akatabasamu kwa mara ya kwanza. Hatimaye mlango wa 4 umeamka. Na hii ni tamati ya sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri kuhusiana na nyumba ya mlango wa tatu. Endelea kulike, kukomenti katika channel hii.